Kushirikishwa karama za rohoni.
Impartation of spiritual gifts.
Hebu sema kushirikishwa karama za rohoni.
The impartation of spiritual gifts.
Sijasikia bado. Kushirikishwa.
Impartation.
Sema tena kushirikishwa karama za rohoni.
Impartation of spiritual gifts.
Sema kwa nguvu sasa. Tena. Ndiyo, na ipendwa Kiingereza inasema impartation of the spiritual gift. Kushirikishwa kwa karama za rohoni maana yake ni kuambukizwa.
It means being imparted to.
Unapoambukizwa karama za rohoni maana yake unaambukizwa nguvu katika roho.
It means you're being imparted power in the spirit.
Na ukiambukizwa nguvu katika roho, shetani hawezi kukuchezea.
When you're imparted power in the spirit, the devil cannot play around with you.
Magonjwa hayawezi kukuchezea.
Diseases cannot play around with you.
Adui zako hawezi kukuchezea.
Your enemies cannot play around with you.
Watakapojaribu kukuchezea watakuwa wanamgusa Mungu 100 kwa 100.
They'll be touching God 100%.
Kwa hiyo kama usipotamka masamaha juu yao wanaweza kupata matatizo.
If you do not speak, then they can guess challenges.
Kwa sababu sio wewe unayeishi, ila ni Mungu na karama zake anaishi ndani yako.
It's not you living. It is God with his gifts living in you.
Ni Mungu na nguvu zake anaishi ndani ya wewe.
God and his manifestation.
Kwa hiyo unaweza ukatembea kama mwanadamu lakini sio mwanadamu wa kawaida.
You can walk as men, but not a...
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kwa hiyo kwenye kuambukizwa karama za roho, jambo la msingi na ngoja nataka ulifahamu, Mungu mwenyewe ndiye anayehusika kukuambukiza karama za roho.
In being imparted the spiritual gifts, I want you to know the important thing. God is concerned in imparting the spiritual gifts.
Sema Mungu ndiye anayehusika
God is concerned
kuniambukiza karama za roho.
in imparting the spiritual gifts.
Ndiyo, yeye ndiye anayehusika kukuambukiza hizo karama za roho.
He is the one concerned to impart the spiritual gifts.
Ndiye anayehusika kukupatia nguvu za rohoni.
He is concerned to give you power in the spirit.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anatajwa Yesu hapo na nguvu zake zilivyokuwa, kwamba yalikuwa ni matokeo ya kuambukizwa nguvu na Mungu mwenyewe.
In Acts chapter 10 and verse 38, Jesus is listed with his power. It was the outcome of being imparted power with God.
Yalikuwa ni matokeo ya kutiwa nguvu na Mungu mwenyewe.
The outcome of being imparted power with God.
Kwamba Roho wa Mungu si tu alikuwa ndani yake, lakini alimwambukiza nguvu ndani yake.
The Holy Spirit imparted power within him.
Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
In Acts 10 and verse 38,
Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
the Bible reads,
Angalia vizuri sana hapo. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho. Ongeza kusema habari za Suguye wa Matembele ya pili Kivule. Makofi yako yamejaa polio. Ukiona una wivu basi weka jina lako hapo. Huenda Bwana akakuona siku ya leo. Sema amen. Sema amen. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alikuwa pamoja na Yesu kwa mafuta aliyokuwa amemtia Yesu.
God was Jesus by the anointing that he gave him.
Mafuta gani alimtia Yesu? Ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu juu ya maisha ya Yesu Kristo.
The presence of the Holy Spirit on Jesus.
Na unaona maandiko yanasema kitabu kile cha Mathayo sura ya 3, kwa baada ya Yesu kutoka kubatizwa pale Jordan, maandiko yanasema akaona Roho wa Mungu anashuka kama ua juu yake.
In Matthew chapter 3, after Jesus being baptized in Jordan, he saw the Holy Spirit as a dove within him.
Roho wa Mungu aliposhuka kama ua juu ya Yesu, ndivyo alivyomtia mafuta Yesu Kristo.
That is when Jesus was anointed.
Kwa hiyo Yesu alitiwa mafuta na Mungu mwenyewe.
Jesus was anointed by God.
Unaweza kuona nguvu kubwa ikawa inatembea katikati ya watu, miujiza mikubwa ikawa inafanyika katikati ya watu, kwa sababu Roho halisi wa Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo.
You may see great power working within people. Great miracle within people. The real Spirit was within Jesus Christ.
Ndio maana maandiko yanaeleza hapa kwamba hizi habari za Yesu wa Nazareti, nani aliyemtia mafuta na nguvu?
That's why the writing says, the news of Jesus of Nazareth, who anointed him and gave power.
Ni Mungu mwenyewe kwa Roho wake Mtakatifu.
It is God himself with the Holy Spirit.
Na akazunguka huko na kule akiponya watu, akifungua watu, akitakasa watu.
And he turned within, People, delivering people, cleansing people,
Anasema kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye.
because God was with him.
Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako na karama zake, maana yake Mungu yuko pamoja na wewe.
When you have the Spirit of God within you, which means God is with you.
Mungu anafanya kazi pamoja na wewe.
God is working with you.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukakaa nyumbani kwako unapika, wakati adui anakuwazia mabaya, Mungu anakuambia kuna adui fulani anakuwazia mabaya, tamka neno hili hapa lisikupate hilo baya.
You can sit at home cooking. When God tells you there's an enemy, speak this so that you cannot get it.
Na kwa kuwa Roho Mungu wako sasa, utakapotamka lile lisikupate, alitakupata kwenye maisha yako.
The Spirit of God does not borrow.
Ninakuombea siku ya leo nguvu ya Bwana ikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
I pray today the power of God shall be upon you in the name of Jesus Christ.
Ninakuombea siku ya leo nguvu ya Roho wa Bwana ikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
I pray the power of the Holy Spirit shall be upon you in the name of Jesus Christ.
Ukiwa ofisini kwako, nguvu ya Bwana ikuzunguke.
Your office, the power of the Lord shall be upon you.
Ikiwa kwenye biashara zako, nguvu ya Bwana ikuzunguke.
In your business, the power of the Lord shall be
Ukiwa nyumbani kwako na mmeo na mkeo chumbani, nguvu za Bwana ziwazunguke.
in your household, the power of the Lord.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Yesu Kristo, hakuna mwanadamu aliyehusika kumtia mafuta.
Jesus Christ. No man was concerned in anointing him.
Ni Mungu mwenyewe ndiye aliyemtia mafuta.
God himself anointed.
Na Yesu alijigundua kwamba Mungu amenitia mafuta.
And Jesus knew that God anointed.
Alijigundua kwamba Roho wa Bwana yuko ndani yake.
He realized the Holy Spirit is within him.
Ukijigundua vizuri maisha yako, wapi ulipo, ulikotoka na unakoelekea, au umetoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi, na ukafahamu na Roho wa Mungu ndani yako, hauhitaji kuwa na mashaka juu ya maisha yako ya kesho.
When you realize your life, where you are, where you're from and where you're going, where you're from and where you're going, and know the Holy Spirit within you, you don't need to be concerned in your future life.
Hauhitaji kuwa na hofu juu ya hatima yako kesho, kwa sababu yeye atakuhakikishia ushindi kila wakati na kila unapoelekea.
You do not to fear in your life tomorrow, because he gives you conquering in all time.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18
In Luke chapter 4, and verse 17 to 18,
inaonyesha namna ambavyo Yesu mwenyewe alitiwa mafuta na Mungu na akatambua kwamba Roho wa Bwana yuko juu yake.
it shows how Jesus was anointed by God. And he realized the Holy Spirit was with him.
Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18.
Luke chapter 4, verse 17 to 18, the Bible reads,
Biblia inasema, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua, akatafuta mahali palipoandikwa. Naomba nirudie hapo tena. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu mwenyewe anatamka sema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta.
the Spirit of God is upon him
Amemtia mafuta kwa ajili ya kazi gani? Kuwahubiri maskini habari njema.
to preach good to the poor.
Kuna maskini wa aina mbili.
There are two types of poor:
Kuna maskini wa kiroho, alafu kuna maskini wa kimwili.
the poor in the spirit, the poor in the body.
Na habari za maskini wa kiroho ni kuingia mbinguni.
The poor in the spirit goes to heaven.
Habari za maskini wa kiroho ni kusamehewa dhambi zake.
Is to be repentant of his sin.
Habari za maskini wa kiroho ni kutakaswa uovu wake.
Is to be cleansed of his sin.
Mtu ambaye hajasamehewa dhambi zake, yeye ni maskini katika roho.
The one who is not cleansed is poor in the spirit.
Amepungukiwa na ufalme wa Mungu.
He lacks the kingdom of God.
Amepungukiwa na mambo mengi ya Mungu, ni maskini katika roho.
He lacks a lot of things and is poor in the spirit.
Kwa hiyo huyu habari njema kwake ni kusamehewa uovu wake, hawezi kupata vitu vingi vya kiungu.
Good news is to be forgiven of sins.
Lakini habari njema kwa maskini wa kawaida, maskini wa mwilini, ni juu ya utajirisho, ni juu ya yeye kuwa na fedha.
But good news to a poor in the body is in enrichment and having money.
Ninaongea na watu hapa ambao tayari wameshakuwa matajiri wa kiroho, wamesamehewa dhambi zao.
I'm speaking to people who are rich in the spirit.
Na leo inawapa habari njema za kufanikiwa kwao kifedha.
I'm giving you good news of prosperity financially.
Ninakupa habari njema za kufanikiwa kwao kiuchumi.
Good news of prosperity.
Nakupa habari njema za wewe kuwa tajiri siku ya leo.
Good news of you being rich today.
Nakupa habari njema za wewe kufanikiwa kuwa na nyumba zako na magari yako.
Good news of you prospering with a Say amen in a conquering voice.
Sema amen kwa ushindi kwa jina la Yesu. Praskarabahade shaba. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako siku ya leo.
There is something God is going to do in your life today.
Kama umefika mahali hapa na ukaomba rehema na ukatubu, Bwana amekusamehe.
If you have repented, God has forgiven you.
Wewe sio maskini wa kiroho tena.
You are not poor in the spirit again.
Bwana amenitia mafuta kama Suguye siku ya leo kumhubiria maskini mmoja habari njema za utajirisho wake.
God has anointed me today to preach good news to the poor of enrichment.
Habari njema kwa umaskini kusikia juu ya kufanikiwa kwake.
Good news of prospering.
Habari njema za maskini kusikia juu ya utajirisho wake.
Good news of his enrichment.
Ninaiombea miradi yako siku ya leo ikafanikiwe kupita kawaida kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for your investments Prosper more than normal in the name of Jesus.
Ninaiombea miradi yako yote, miradi ya magari ikafanikiwe, miradi ya grocery ikafanikiwe, miradi ya kilimo ikafanikiwe.
I pray for investments of cars to prosper, of your grocery to prosper, of your agriculture to prosper.
Oh, kila mradi ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Every investment in the name of Jesus.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
The Spirit of God is upon me. For God has anointed me to preach good to the poor,
amenituma kuwafungua waliofungwa.
to deliver those who are bound.
Kuna watu wamefungwa na Ibilisi.
There are people who are bound by the devil.
Kama una Roho wa Bwana halisi huwezi kuwafungua watu.
If you have the Spirit of God, you cannot deliver them.
Kuna watu wamefungwa katika maisha yao kwa habari ya uzazi wao.
They are bound in their life, in their bearing.
Wengine wamefungwa katika afya zao, wanatembea na magonjwa usiku na mchana.
They are bound in their health. They are walking with diseases day and night.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwafungua watu wa jinsi hiyo siku ya leo.
The Holy Spirit is upon me. He has sent me to deliver those people today.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwatangazia uhuru wao wote waliosetwa.
He has told me to announce that deliver in Jesus' name.
Wapi umefungwa?
Where are you bound?
Umefungwa katika nini?
What are you bound in?
Katika utasa, katika upofu, katika uziwi.
In bearing, in blindness, in you will be delivered today.
Lazima utafunguliwa siku ya leo. Nasema lazima utafunguliwa siku ya leo.
You will be set free today.
Lazima utafunguliwa siku ya leo.
You will be set free today.
Mshike mkono mwenzio kwa ujasiri, mwambie leo ni siku yangu.
Hold your fellow and tell them today is my day.
Mwambie tena, mwambie leo ni siku yangu.
Tell them today is my day.
Minyororo yote iliyo juu yangu haitafanikiwa.
All the chains that is upon will not prosper.
Mwambie tena kwa sababu haitafanikiwa.
Tell them it will not prosper.
Ukitoka hapa umefunguliwa. Wakati mwingine nakusaidia njia nyepesi ya kuchukua neno la Mungu.
When you come, take the word of God.
Tafuta maandiko yanayosapoti hali yako.
Look the words that support you.
Tafuta maandiko yanayosapoti nini? Hali yako. Na kama hali yako ni mbaya, tafuta maandiko yaliyo kinyume na hiyo, ili uweze kuikataa ile hali.
Look for scriptures that go against
Maandiko gani yanakataa hali ya ugonjwa uliyokuwa nayo?
it. Refuse the situation that you are in.
Yako anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
By him I am healed.
Kwa hiyo unasema nakataa huu ugonjwa kwa maana imeandikwa kwa kupigwa kwake msalabani sisi tumepona.
By his beating I am healed.
Kwa hiyo mimi sipaswi kuwa mgonjwa tena.
I am not to be healed.
Sipaswi kuwa na afya mbaya tena.
I'm not to have bad sickness.
Sema amina kwa sauti yako tena.
Say amen in the name of Jesus.
Ukikutana andiko linakwambia maisha, linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, alafu ukalishika ukalikumbatia hilo andiko lisapoti mateso yako, umekwenda na maji, utakufa. Utakufa. Tafuta andiko ambalo linakataa hayo mateso.
Look for scriptures that go against the challenge.
Unanisikia sawa sawa?
Do you understand?
Unanisikia vizuri?
Do you understand me?
Ukiona andiko lina support hali mbaya kwako, mwambie Roho wa Mungu, hili sio la kwangu.
If you say scripture supports bad condition, say it's not mine.
Mwambie hili sio la kwangu, siwezi kuteketea hata kidogo.
Say it's not mine. I cannot be vanished in a bit.
Siwezi kufa hata kidogo.
I cannot die in a bit.
Siwezi kuwa maskini hata kidogo.
I cannot be in poverty.
Siwezi kuwa mlemavu hata kidogo.
I cannot be a lamb.
Siwezi kuwa kipofu hata kidogo.
I cannot be blind even a bit.
Siwezi kuwa kiziwi hata kidogo.
I cannot be dumb even a bit.
Mwambie Roho Mtakatifu, hili andiko sio la kwangu.
Tell the Holy Spirit, this is not my scripture.
Maandiko yanasema Yesu akaomba chuo cha nabii Isaya, akapewa kitabu, akatafuta mahali palipoandikwa. Alitafuta.
He searched.
Alikuwa na ushahidi ndani yake kwamba Roho wa Mungu yuko juu yake, lakini akatafuta wapi ameandikwa, akahangaika, akakuta mahali pameandikwa.
He had evidence.
Maandiko yanasema akapewa chuo
He was given a college
cha nabii Isaya.
of Prophet Isaiah.
Anasema akafungua, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akasoma hayo maandiko, anasema maandiko yametimia kwenu leo.
He read the scripture and he said, those scriptures are to you today.
Tafuta maandiko atakayosapoti hali yako njema kwenye maisha yako.
Look for scriptures that will support your condition.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Tafuta maandiko.
Look for scriptures.
Unataka kuwa tajiri sawasawa bila kuyumbishwa na mtu yoyote.
You want to be rich without being stable.
Wakikwambia, hey, unakwenda kwenye hayo makanisa wanahubiri utajiri utajiri, mwambie ndio, siutaki umaskini, naenda kwa Nabii Suguye. Huyu huyo leo anayekukandia huyu, hey, mnakimbilia kimbilia huko miujiza sijui kutafuta mabaraka baraka, hey, mnakimbilia sijui utajiri utajiri. Kesho utaona kuja kwako tena, mtumishi, naomba unisaidie kazi.
You see them coming to you. Help me, man of God.
Anakuja mtumishi, hebu naomba kama una shilingi 50,000 unikopeshe.
They'll come to you asking for help.
Nikukopeshe vipi wakati wewe uliniambia ninakimbilia kwenye baraka baraka na miujiza, na wewe nenda.
Well, they've told you you're running to miracles.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kwa ninakuombea kama ni tajiri wa kupindukia uwe wewe leo kwa jina la Yesu.
I pray if you are a rich one, you shall be today in the name of Jesus.
Anayeitikia amen apokee mara 7.
The one who asks amen shall receive several times.
Biblia inasema agano la Mungu na watu wake ni la utajirisho.
The Bible says, the covenant of the God and his people is
Anasema Mungu ni Mungu akupae nguvu za kupata, akupi nguvu za kupata umaskini, za kupata nini?
He does not give you power to be poverty.
Sasa Roho wa Mungu anapokuja kwako, anakuja na kitu maalum kwenye maisha yako.
When the Spirit of God comes to you, he comes with something important in your life.
Aje tu kukupaka mafuta ili uwe na lugha nzuri ya kupendeza nyumbani ya maombi.
Not only to have a nice language in prayer.
Anakuja na nguvu ya kufanya kuwa tajiri.
He comes with power to make you rich. Say amen.
Kabla mwaka hujaisha, usiyekuwa na gari Bwana akupe gari lako.
For this year conclude, those who don't have a car, you'll have a car.
Kabla mwaka hujaisha, uliyekuwa na nyumba Bwana akupe nyumba mbili zaidi.
Those who don't have a house, God will give you 2 houses.
Usiyekuwa na nyumba Bwana akupe nyumba.
Those who don't have a house, God will give you a house.
Kabla mwaka hujaisha, wewe ambaye unahitaji utajirisho, Bwana akupe utajirisho.
Before this year, those who need richness, God will give you richness.
Kama unaamini profeti anaweza akasema pita kwenye maji na ukapona, basi iamini sauti ya kinabii inayokuja kwako.
If you believe prophet, can say, pass through the pool and you'll heal. Believe in this voice of the prophet that is coming to you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Nasema uwe hai. Unahitaji kuambukizwa nguvu, sema amen.
You need to be imparted power.
Unahitaji kuambukizwa nguvu.
You need to be imparted with power.
Unahitaji kupewa karama za Roho ili popote utakapokuwa unapita maisha yako yawe mteremko.
You need to be given the spiritual gifts. So wherever you pass, your life should be simple.
Aha, yawe nini? Mteremko. Kama kuna ugumu, basi huo ugumu ni Mungu kauweka ili kukujaribu imani yako.
If there is hardness, it is God testing your faith.
Kwa sababu hatuambiwi mahali popote maisha ya Ibrahim yalikuwa na ugumu, ila kulikuwa na majaribu kwa Ibrahim.
Abraham, they were testing.
Kwa hiyo alizidi kuwa tajiri, alizidi kufanikiwa, na kutokea Ibrahim akazaliwa Isaka na makabila mengine 12 yakatoka kwa Isaka.
He was rich. He prospered. Abraham came Isaac. From Isaac came other people.
Kina Yakobo, kina Esau, kina Yakobo makabila 12 kwa mtu mmoja aliyekuwa na imani.
Jacob and Esau. Jacob and other 12 tribes. For one person who had faith.
Mpaka leo Ibrahim amepewa cheo anaitwa baba wa imani.
He is called the father of faith.
Kwa hiyo ninakuombea kusiwe na magumu mbele yako kwa jina la Yesu Kristo.
I pray there should be no hardness in the name of Jesus Christ.
Kama ni magumu yawe na maana kutoka kwa Mungu mwenyewe, sio kwa shetani, katika jina la Yesu.
If it is hardness, it should be from God and not the devil in the name of Jesus.
Katika Luka 2:12 hadi 14,
In Luke 2, verse 12 to 14,
Luka ya sura ya pili mstari wa 12 hadi 14, Biblia inasema, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja nao malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Na ukitafsiri shalom sio amani ya kawaida.
when you define shalom, it is not a normal peace.
Shalom tafsiri yake sio amani tu ya moyoni, lakini ni mafanikio kwa watu, ustawi katika nchi, kwa maana ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, lakini mafanikio hata katika kilimo.
Shalom is translation. It's not peace in the heart. It is prosperity to people. Prosperity in the land. Each and everyone. And the nation at whole. Prosperity even in your agriculture.
Nenda kwenye kamusi ya Biblia, tafuta neno shalom alafu fuatilia, utaona neno linavyotafsiriwa hilo shalom maana yake ni nini.
You'll see how shalom is being translated.
Kwa hiyo maana yake hapa, na iwe mafanikio kwa watu waliowaridhia, tuseme hivyo.
Let the prosperity upon the people.
Anasema malaika wakawa wanaimba, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Neno hilo kuridhia maana yake kwa watu walioambukizwa karama za rohoni.
It means to people who have been imparted the Spirit.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with a voice.
Kuridhiwa ni sawasawa na kuambukizwa. Anayeridhiwa anaambukizwa, ameshirikishwa, yuko karibu na Mungu.
It is being imparted. He is close to God.
Anayekuwa karibu na Mungu huwa maisha yake lazima yabadilike.
His life changes.
Maisha yake lazima yawe na mpenyo.
His life will have
Maisha yake lazima yawe na furaha.
His life will have
Maisha yake lazima yawe na kicheko siku zote.
His life will have rejoicing.
Kwenye ndoa ni kicheko, ni furaha.
In marriage there is rejoicing.
Kwenye biashara ni kicheko, ni furaha.
In business there is rejoicing and happiness.
Kwenye afya ni kicheko, ni furaha.
In health there is rejoicing and prosperity.
Iwe amani, iwe shalom kwa watu aliowaridhia.
Let the peace upon him.
Inawezekana ni miongoni mwa watu leo ulioridhiwa na Bwana.
You may be amongst the people who God.
Inawezekana wewe ni miongoni mwa wale ambao Bwana leo anataka waambukize nguvu.
You may be amongst the people who God wants to impart power.
Inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wanatamkiwa amani siku ya kawaida katika maisha yao.
The people who God wants peace for them.
Inawezekana leo ni miongoni mwa watu ambao wanatamkiwa mafanikio katika kazi ya mikono yao.
You may be amongst the people who the work of the hands.
Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatamkiwa ustawi katika afya zao.
The people who are taught, receive prosperity in your health.
Pokea ustawi wa afya yako. Pokea mafanikio kwenye afya yako.
Receive prosperity in your health.
Pokea ustawi katika afya yako.
Receive prosperity in your health.
Pokea ustawi katika afya yako. Yeyote aliyekuandikia mazishi mwaka huu, hayo mazishi yakae kwenye maisha yake.
This year, whoever it will stay upon his life.
Nasema yakae kwenye maisha yake.
It will stay upon his life.
Nasema yakae kwenye maisha yake.
It will stay upon his life.
Mazishi yasionekane nyumbani kwako.
Burial will not be upon your family.
Mazishi yasionekane kwa watoto wako.
Burial will not be upon your children.
Mazishi yasionekane kwenye familia yako.
Burial will not be upon your family.
Mazishi yasionekane kwenye ukoo wako.
Burial will not be in your life.
Mazishi yasionekane kwa rafiki zako wa karibu.
Burial will not be upon your friends.
Mazishi yasionekane kwako.
Burial will not be upon you.
Haleluya. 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 Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Mwambie mwenzako Bwana amekuridhia leo.
Tell your fellow, God has goodwill toward you.
Mwambie Bwana amekuridhia leo.
God has goodwill toward you.
Amani ya Bwana ikae juu yako.
The peace of the Lord be upon you.
Mwambie shalom.
Tell them shalom.
Haleluya. Kipengele cha pili, wabebaji wa uwepo.
The carriers of anointing.
Wabebaji wa uwepo wa Mungu.
The carriers of God's anointing.
Wabebaji wa uwepo wa Mungu.
The carriers of God's anointing.
Sasa hapa ndipo pa kuwa makini.
This is where you have to be careful.
Kwa nini prophet anatoa kisima, anatoa vitambaa, wakati mwingine mafuta uponyaji, wakati mwingine stika?
Why is the pole the handkerchiefs? Times oil of anointing, times stickers.
Hapo uelewe vizuri, usije ukapitwa na nafasi nzuri.
You must understand carefully.
Wabebaji wa uwepo wa Mungu
The carriers of God's anointing
wanaweza wakawa ni watu au vitu.
can be people or things.
Narudia tena, wabebaji wa uwepo wa Mungu au nguvu ya Mungu
The carriers of God's anointing or God's manifestation can be people or things.
wanaweza wakawa watu au vitu. Anaweza akawa mtu au kitu.
Can be a person or a substance.
Mwanadamu anaweza kubeba uwepo wa Mungu.
Man can carry God's anointing.
Kifaa chochote ulicho nacho kinaweza kubeba uwepo wa Mungu, kinaweza kubeba nguvu ya Mungu.
Anything that you have can carry God's anointing, can carry God's manifestation.
Mfano namba moja,
For example, number one,
vinavyofanya kazi vifaa hivi au mtu kwa kuwekewa mikono.
the things that work or a person by laying hands.
Mikono inapatikana kwa mwanadamu.
Hands are on men.
Mikono haipatikani kwenye kitu, inapatikana kwa mwanadamu.
Hands are not found on things. They are found on men.
Mungu ameiridhia mikono ya watu wake aliowachagua iwe vibebea upako, vibebea nguvu.
God has goodwill on hands of his people that has chosen, so as to carry anointing, to carry power,
Ni kwa watu aliowachagua.
is to people who he has chosen.
Inawezekana hata wewe ukawa mmojawapo kama mwana wa Suguye, mkono wako ukabeba nguvu siku ya leo.
You may be one of them carrying power in your hands.
Itikie amen kwa sauti.
Unanisikia sawa sawa?
Do you hear me well?
Inawezekana leo mkono wako kama mtoto wa Prophet Suguye, mkono wako ukabeba nguvu ya Mungu.
It may be your hands today. As a child of Prophet Suguye, your hand carrying God's manifestation.
Baada ya kukuombea ukatoka hapa, mkono wako ukawa na nguvu ya Mungu, na ukajikuta unamwekea mtu, ghafla mtu akafunguka.
After praying for you, your hands having God's manifestation. Find yourself laying hands on somebody being delivered.
Kwa nini? Kwa sababu umetoka mahali penye moto na wewe ni kuni.
Because you are from a place with fire. And you are firewood.
Kwa hiyo kuni ikiwa kwenye kuni, kwenye moto wenzake, ukitoka yenyewe lazima iwe na moto.
Firewood is put in another fire, it lights.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Umefika hapa, kuna mioto mingi, kuna kuni nyingi hapa, na wewe umeingia kama kuni vile vile, alafu ukaanza kuwashwa na Nabii Suguye, ukajikuta na wewe unakuwa na moto kama kuni zingine za pembeni ambazo umekaa nazo.
You have come here, there is fire. There is firewood here. And you have come as a firewood. And you've been lit by Prophet Suguye. And you're having fire like other fire that you are sitting with.
Ukienda mahali ambapo hali ni mbaya, ingiza moto wako wa kuni pale, unguza zile takataka, ambukiza ile nguvu pale.
You go to a place where put your fire there. Burn all the ash. Chase all the power there.
Aikatetapakatarapayaka. Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Fika mahali watu hawaelewi elewi.
Where people are not understood.
Kama wana moto, moto umezimika.
If they have fire to now.
Kama wana kuni, kuni zimezimika.
If they have firewood, it will be
Alafu unajiona wewe kuni yako inawaka, inawaka.
and you see your firewood lighting, it is lighting.
Unachokifanya, unailazimisha kuni yako inaingia kwenye lile jiko ambalo linaonekana kama limekufa, kama kuni zao hazifanyi kazi.
What you do, you force your firewood.
Ukiingiza pale, lazima zile kuni nyingine ziwashwe na wewe, ziwashwe na wewe, ziwashwe na wewe.
When you put it there, those firewood will be lit by you, will be lit by you, will be lit by you.
Nataka moto usambae popote utakapokuwepo.
I want fire to spread wherever you are.
Moto usambae nyumbani kwako, moto usambae ofisini kwako, moto usambae kwenye biashara yako, moto usambae popote ulipo.
Fire spread at your home. Fire spread in your office. Fire spread in your business. Fire spread wherever you are.
Mungu wetu anaitwa Mungu ni moto.
Our God is called consuming fire.
Anaitwa Mungu ni moto.
He's called consuming fire.
Mungu ni moto ulao.
He is consuming fire.
Anaitwa ni moto ulao.
He is consuming fire.
Kwa hiyo ukiwa na moto ukafika mahali unakuta watu wamekaa mazingira baridi baridi, hakikisha moto wako unawaka.
When you have fire and you find people in a cold place, make sure your fire is burning.
Waambukize joto lako.
Impart your burn.
Ikiwezekana wenyewe washike moto. Na kama kuna takataka zianze kuungua mahali pale.
They even catch fire. If there is dead, it should burn there.
Alafu unatangaza utawala wa Roho Mtakatifu lile eneo kwa jina la Yesu.
And you announce the Holy Spirit there.
Vibebea vya upako ni mikono. Sema mikono.
Hands.
Sema mikono.
Say hands.
Ndiyo, kuna wakati utahitaji masihi wa Bwana kuwekea mikono.
There are times you need God's Messiah to lay hands upon you.
Ile mikono anayokuwekea anaweza akakuambukiza roho, akakuambukiza karama, akakuambukiza nguvu za Mungu juu ya maisha yako.
By laying hands, he imparts power. He imparts gifts. He imparts God's manifestation in your life.
Na wakati mwingine hata katika kazi ya mikono yako ukawa na hekima ya kupita kawaida ya kufanya kazi.
At times you have knowledge to work.
Unahitaji hekima ya Mungu kufanya kazi zako sawa sawa.
You need God's wisdom to do your work well.
Unahitaji hekima ya Mungu kutawala eneo ambalo unafanyia kazi.
You need God's wisdom to rule the place you work.
Kitabu cha Kumbukumbu 34 mstari wa 9.
In Deuteronomy 34 and verse 9.
Kumbukumbu 34.
Deuteronomy 34.
Na Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Angalia vizuri hapo. Na Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Sema amen. Hekima ya Joshua msaidizi wa Musa ilitokana na mikono aliyokuwa amewekewa na Musa baba yake wa kiroho.
Wisdom. It came from the hands that was laid by Moses, his spiritual father.
Ilimlazimu Musa kumwekea mikono Joshua ili hekima ya Mungu iwe ndani ya Joshua,
Moses had to lay hands on Joshua. So God's wisdom to be in Joshua.
kwamba katika uongozi wake awe na kibali,
In his leadership to have acceptance.
katika kuwaongoza na kuwatawala watu awe na kibali.
In leading people, he had to have
Kibali cha uongozi na utawala hakitoi kwa mwanadamu.
acceptance to lead the people in God's will.
Kibali cha uongozi na utawala hutoka kwa Mungu mwenyewe aliye mbinguni.
It comes from God who is in heaven.
Na unapokutana masihi wa Bwana akakuwekea mikono, iwe nyumbani mwa Bwana kama hapa au katika siri mahali fulani, akakutamkia neno, amekuwekea mikono, kama ni masihi wa Bwana kweli kweli, hekima ya ajabu kutoka juu mbinguni hushuka juu yako, na ile hekima inakusaidia kufanya jambo sahihi na kwa wakati sahihi.
When God's Messiah lay hands upon you, in the house of the Lord or somewhere else, and speaks to you and lays hands, that he is the God's Messiah. Wisdom of God comes upon you. That wisdom helps you to do good decisions.
Ile hekima inakusaidia kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi.
It helps you to make good decisions at the right time.
Maana lazima ufahamu kila Jambo sio sawasawa kwa mahali sawasawa.
Not everything is good.
Kuna mahali ambapo utakiwa unyamaze kimya, unabidi unyamaze kimya.
There are times you have to keep quiet.
Kuna mahali utakiwa uzungumze, utakiwa uzungumze.
There are times you have to talk, you have to talk.
Kuna mahali utakiwa utende, utakiwa utende.
There are times you have to act.
Mambo yote yanaweza yakawa sawa, lakini sio mambo yote yanaweza yakafaa kusemwa au kutendwa mahali fulani au wakati fulani.
All things can be the same. But not all things are good to talk at a certain place.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Hapo ndipo inapohitajika hekima ya kuongoza kutoka juu mbinguni, kwa sababu hekima ishukayo juu kutoka mbinguni itakuongoza mahali pa kusema neno sahihi na mahali sahihi pa wewe kukaa, na pasipo sahihi ambapo wewe hautakiwi kukaa.
That is where wisdom from above is needed. Wisdom from above. It leads you a place to talk the right word and the right place to say and the bad you're not to say.
Hekima ya Mungu itakuongoza jambo ambalo haupaswi kulisema mahali ambapo si sahihi, kwa sababu si kila jambo ni la kusema.
It will lead you to talk, not to talk things that are not right. Not all things are to speak.
Jambo lingine ukisema mahali ambapo si sahihi linaweza likaumiza watu, linaweza likaharibu watu.
At times it can hurt people. It can hurt people.
Kwa hiyo hekima ya Mungu inahitajika sana kwenye maisha yako.
God's wisdom is needed in your life.
Biblia inasema Musa akamwekea mikono Joshua, na zilikuwa ni dakika za mwisho za masihi wa Bwana Musa kuondoka kwenda mbinguni.
Moses laid hands on Joshua. At the last times when he was in heaven, he laid hands on Joshua.
Kwa hiyo akamwekea mikono Joshua, na maandiko yanasema Joshua akawa na hekima ya Mungu.
And Joshua had the wisdom of God.
Hekima ya Mungu ikawa ni kubwa kwenye maisha yake, akawa na uwezo wa kuongoza watu takribani watu milioni 2 waliotoka Misri, waliovuka bahari ya Shamu.
It was great in his life. He has the ability to read people. More than millions of that were from the Red Sea.
Akapewa jukumu hilo kijana anaitwa Joshua kuwaongoza.
He was given that ability.
Pasipo hekima ya Mungu huwezi kuwaongoza, lakini aliwaongoza kwa njia iliyonyooka.
Without God's wisdom, you cannot lead. He led them in a straight way.
Na maandiko yanasema watu wakamsikiliza Joshua kama walivyokuwa wanamsikiliza Musa.
And they listened to Joshua as they listened to Moses.
Kwa nini walimsikiliza Joshua kama walivyokuwa wanamsikiliza Musa?
Why did they listen to Joshua as Moses?
Kwa sababu hekima ya Mungu ilikuwa ndani ya Joshua.
Because God's wisdom was within Joshua.
Ninakuombea Bwana akupe hekima leo kwa jina la Yesu Kristo.
I pray God gives you wisdom in the name of Jesus.
Akupe hekima jinsi ya kuongoza nyumba yako.
He gives you wisdom to lead your house.
Akupe hekima jinsi ya kuongoza wafanyakazi wako.
He gives you wisdom to lead your workers.
Akupe hekima jinsi ya kusimamia biashara zako.
He gives you wisdom to stand on your business.
Akupe hekima jinsi ya kukaa na kutoka mbele ya adui zako.
He gives you wisdom within your going and coming.
Sema amen kwa jina la Yesu Kristo.
Say amen in the name of Jesus.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Joshua alikuwa na roho ya hekima.
Joshua had the spirit of wisdom
Kwa nini? Kwa sababu Musa mtumishi wa Mungu alimwekea mikono juu yake.
because Moses, God's servant, laid hands on him.
Unahitaji mikono ya masihi wa Bwana juu yako.
You need the hands of God's Messiah.
Lazima ifike mahali umtambue Musa wako.
You must know your Moses.
Ninakuhimiza katika maisha yako, mtambue Musa wako, uwe kama Joshua,
I am telling you in your life, allocate your Moses and be like Joshua.
ili uweze kutimiza maisha yako sawasawa duniani, ili uweze kulitimiza kusudi la Bwana hapa duniani.
So as to put your life in your hand. So as to do your life on earth,
Ni lazima umtafute Joshua, amini Musa wako, uwe kama Joshua, na kuwekea mikono kwa ushindi wako mbele ya safari.
you must allocate your Moses like Joshua. I'm laying hands for your conquering and your journey.
Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Say amen in the name of Jesus.
Mahali popote Musa yupo, Joshua yupo.
In any place where Moses is, there is Joshua.
Mahali popote Eliya yupo, Elisha yupo.
Where there is Elijah, there is Elisha.
Mahali popote alipo Yesu, Petro yupo.
Where there is Jesus, Peter is there.
Sema amen kwa jina la Yesu Kristo.
Say amen in the name of Jesus.
Uwe hai.
Be alive.
Mikono ya masihi wa Bwana ina nguvu.
The hands of God's Messiah are powerful.
Haiwezi tu kuleta hekima, lakini inaweza kuleta uponyaji wa hali ya juu sana.
It cannot only bring wisdom, it can bring great healing.
Unaweza kuona dada yangu ambaye alipita pale kwenye kisima.
You can see the lady that passed in the pool.
Ni kweli juzi nikawa nasikia mtu anaita nabii nisaidie, nabii nisaidie. Lakini nikamtazama nikasema, my God, huyu mama nini tena?
I heard her calling.
Nikasema, hebu msogezeni. Amepita kwenye kisima, msogezeni. Na kwa sababu nilikuwa najua roho wa Bwana yu juu yangu, na Bwana amenitia mafuta
I knew the Spirit of God was within me. And the Lord had anointed me
kuwafanya vipofu wapate kuona tena.
to make the blind see again.
Nikaweka mkono juu yake, na Bwana akaniambia, fanya kama unaosha macho.
I laid my hands upon her. And the Lord told me, do as you're washing the eyes.
Kwa nikaweka, nikawa kama naosha macho, naondoa ule upofu.
So I removed the blinders.
Nikafanya kama naondoa vile vibanzi, kama naondoa vile vibanzi, kama naondoa vile vibanzi, kama naondoa vile vibanzi.
I removed all the ties.
Na nikamuuliza, unaona kitu? Sasa akasema kwamba kisukari kinanimaliza, kimeniulia macho.
I asked her, do you see? And she said,
Nikamwambia tayari unaona.
I told her, you can see.
Angalia kitabu cha Marko sura ya 8, kitu ambacho Yesu alifanya.
Look in Mark chapter 8 what Jesus did.
Mikono, sema amen, mikono.
The hands.
Biblia inasema wakafika Bethsaida, Wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Kilichoandikwa humu ndio kinatokea WRM.
What is written is what is happening to WRM.
Hatufanyi vitu kwa historia wala kwa hadithi.
We do not work in his story.
Amen. Yesu wakamletea kipofu.
They brought a blind.
Wamekuja watu, tunaomba umguse, ni kipofu, tunaomba umguse, ni kipofu.
They pleaded her to be touched.
Yesu alichokifanya, akatafuta maji, mahali alipokuwa maji yalikuwa hamna, akatema mate.
What Jesus did, searched for water. He used saliva.
Alipomtemea mate chwa, alafu akamuuliza, unaona? Anamwambia, naona watu wanakwenda kama miti. Akasema, bado watu kama miti. Maana yake haoni sawa sawa. Anambia, unaona? Naona watu wanakwenda kama miti. Watu ni watu na miti ni miti. Sasa wanaokwenda kama miti ni mizimu au mashetani? Maandiko yanasema akaweka mikono tena.
He laid hands again.
Alipoweka mikono kutoa, maandiko yanasema sasa akaona vitu vyote waziwazi.
When he laid hands on her, and she saw all things openly.
Akaanza kutambua rangi ya kila kitu.
He saw the color of each and everything.
Akaanza kuchukua mpaka wengine na matango, kuchukua mpaka na chungwa, kwa sababu anaona vitu vyote wazi.
Because he saw all things openly.
Sema napokea leo uzima wangu.
Say, I receive my wholeness today.
Sema napokea leo baraka zangu.
I receive my blessing today.
Alimwekea mkono, ule mkono ukapitisha uponyaji wa kufunguliwa kwa macho yake.
He laid hands upon and it was imparted his healing.
Sema amina. Kwani mkono ulikuwa ni kibebea upako katika maisha ya Yesu.
It was a carrier of anointing in Jesus' life.
Najua unanielewa. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kuna wakati utamhitaji Musa akuwekee mkono.
There are times you need Moses to lay hands upon.
Na Musa wako leo hapa ni Prophet Suguye.
Your Moses today is Prophet Suguye.
Yesu yuko ndani ya Prophet Suguye anafanya kazi.
Jesus is working in Prophet Suguye.
Nikikuwekea mkono wangu Yesu ameshakuwekea mkono.
When I lay my hands upon you, Jesus has laid hands upon you.
Nikikunyoshea mkono wangu Yesu ameshakunyoshea mkono.
When I raise my hand to you, God has raised his hand.
Popote ulipo mkono wa Yesu uwe juu yako.
Wherever you are, God's hand be upon you.
Popote ulipo mkono wa Yesu uwe juu yako.
Wherever you are, God's hand be upon you.
Popote ulipo mkono wa Yesu uwe juu yako.
Wherever you are, God's hand be upon you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Akaweka mkono tena, akamuuliza, unaona? Akasema, akaona, akakaza macho, akaona vitu vyote wazi wazi.
He saw all things openly.
Mkono wa nabii wa Bwana unaweza kukufungulia jicho la tatu la kiroho.
It can open a third eye to you.
Ukaanza kuona fursa ambazo katika miaka zaidi ya hujapata kuziona.
You can see opportunities that you've never seen.
Ukaanza kuona fursa za kuwekeza katika biashara mbalimbali.
You can see investment opportunities in business.
Ukaanza kuona fursa za kielimu katika nchi mbalimbali.
You can see opportunities in education.
Ninakuombea macho yako yafunguke ya kiroho, uone fursa zilizoko mbele yako.
I pray that your eyes, spiritual eyes open and see opportunities before you.
Uone fursa katika sekta ya biashara, uone fursa katika sekta ya kilimo, uone fursa katika sekta ya viwanda, uone fursa katika sekta ya siasa, uone fursa katika sekta ya elimu, uone fursa katika sekta ya kiroho kama mtumishi wa Bwana.
See opportunities in business. See opportunities in agricultural sector. See opportunities in investment. See opportunities in see opportunities in education. See opportunities in spiritual sectors.
Kama macho yako hayajafunguliwa huwezi kuona unakoelekea.
You cannot see if the eyes are not open.
Unahitaji mkono wa Masihi wa Bwana uwe juu yako uweze kuona unakoelekea.
You need the hand of God's Messiah to be upon you to see where you are going.
Kibebea cha pili cha uwepo ni kutiwa mafuta.
The second is being anointed,
Ushirikishwaji wa nguvu
being imparted of power.
za Mungu huwa zinapatikana pia kwenye mafuta.
It is also in anointing.
Unashirikishwa nguvu wa kutiwa mafuta.
You You are being imparted power by being anointed.
Ukumbuke mafuta sio Roho Mtakatifu.
Remember, it is not the Holy Spirit.
Narudia tena, mafuta sio Roho Mtakatifu.
The oil is not the Holy Spirit.
Niliwaambia juzi mafuta sio Roho Mtakatifu sio kitu.
The Holy Spirit is nothing.
Roho Mtakatifu ni Mungu katika matendo.
He is God in action.
Ni nafsi kamili ya Mungu katika utendaji.
It is a whole soul of God.
Ana sifa za mtu.
He has the characters of man.
Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu ana hisia.
He can walk. He can speak. He can sense.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana sifa za mtu.
The Holy Spirit has got character.
Hafananishwi na sio mafuta.
He's not compared to oil.
Hafanani na mafuta.
He's not like oil.
Ni zaidi ya mafuta. Sema amen.
He's more than oil.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo mafuta sio Roho Mtakatifu, ila mafuta ni mbebaji wa karama za Roho Mtakatifu.
Oil is the carrier of the...
Usichukue mafuta ukasema kwamba huyu ndio Roho Mtakatifu.
Don't take oil and say this is the Holy Spirit.
No. Ni sana mtu ambaye amechukua njiwa akasema njiwa ni Roho Mtakatifu. Hapana, nimeshawafundisha. Ni alama tu. Amen.
It's only a sign.
Amen. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza alafu mstari wa 6.
1 Samuel chapter 10, verses 1 and verses 6.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utawamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Sema uwe mkuu juu ya urithi wake.
To be captain of his inheritance.
Sema tena, uwe mkuu juu ya urithi wake.
To be captain of his inheritance.
Ndiyo, mafuta yanakupa ukuu, yanakupa kumiliki, yanakupa kutawala mahali pasipotawalika.
He gives you greatness. He gives you to rule a place where is not ruled.
Yanaposimama kama kibebea upako au nguvu za Mungu, yanavunja kila kongwa katika maisha yako, yanavunja kila nila iliyoko mbele yako, na nira ikivunjika ukuu unasema mbele yako.
When it stands as a carrier of God's anointing, it breaks every bound in your life. It breaks every bound in your life. And when it is breaking,
Kwa hiyo nawapa changamoto wale wanaoitwa wanasiasa, wanaotamani wakati mwingine kuwa na nafasi tofauti tofauti katika mataifa mbalimbali.
those who wish to have various,
Watamani sana kutiwa mafuta na watumishi wa Mungu ambao Bwana amewachagua kweli kweli.
they should wish to be anointed by God's servant.
Kwa sababu ndipo sa hekima ya Mungu itakaa juu yao ya kutosha.
God's wisdom will be upon them.
Ndiposa nguvu ya Mungu itakuwa juu yao vya kutosha.
God's wisdom will be upon them.
Ndiposa wataweza wakatawala kwa hekima zote kwa kiwango cha juu sana.
They will rule in wisdom and greatness.
Maandiko yanasema Nabii Samueli alipoenda kumtia mafuta, anasema hivi, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana kukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Manake pasipo mafuta huwezi kuwaokoa watu wa Bwana.
Without oil,
Manake pasipo mafuta huwezi kuwaokoa watu walio katika vifungo.
you cannot deliver
Huwezi kuwaokoa watu walio katika mikono ya adui zao. Huwezi kuwaokoa.
those who are in the hands of the enemies. You cannot deliver them.
Sikiliza, sio kila anayeugua anaugua katika njia za kiungu.
Nobody who is sick is seeking godly ways.
Kuna wengine ni njia za kishetani 100 kwa 100.
Some of them, it is the devil's ways.
Ibrahimu alikuwa anaugua katika njia za kiungu.
Abraham,
Ayubu alikuwa anaugua katika njia za kiungu.
Job was seeking godly ways.
Na Mungu alijua maumivu ya Ayubu.
And God knew Job's struggle.
Ndio maana kwa wakati wake Ayubu aliweza kuondolewa mateso na Mungu mwenyewe.
That's why Job was being able to overcome struggles.
Kwa sababu Mungu alijua maumivu ya Ayubu.
Because he knew Job's struggle.
Lakini si wote wanaopitia maumivu kama hayo Mungu anakuwa anayajua.
Not all those who go through, God knows.
Wengine wako chini ya utawala wa nguvu za giza, sio majaribu.
Some of them are in the devil's rule.
Kwa hiyo anahitajika Masihi wa Bwana mwenye mafuta ya kiungu aweze kumfungua mtu kama huyo.
It is not test. It needs God's Messiah to deliver a person like this.
Ndio maana maandiko hapo yanasema, Bwana ukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Angalia mstari wa 6. Twende mstari wa 6 pale. Anasema hivi mstari wa 6, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mafuta akija juu yako unaweza ukafanya kuwa nabii.
When oil comes upon you, you can be a prophet.
Utasoma kwa muda wako kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
You read it your own time.
Ni taarifa za Sauli hizi. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Baada ya mafuta utapewa urithi.
You'll be given inheritance.
Utakuwa mrithi kwa habari ya mambo ya kiungu.
And inheritor of God's laws.
Utakuwa mrithi kwa habari ya mali za kiungu.
An inheritor of God's property.
Kumbuka mali za kiungu ni nyingi sana kuliko za kibinadamu.
There are plenty of God's property than man.
Lakini utakapotiwa mafuta unaweza ukafanyika kuwa mtabiri mzuri kwenye maisha ya watu.
You can be a God prophet in people's lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kutabiri sio lazima ukayapa kama nabii Suguye, lakini mdomo wako ukigeuzwa, unaweza kumwambia hata mwanao, mwanangu wewe ni mtu mkubwa sana, na mbele ya safari akawa hivyo.
Prophecy is not sitting here like Prophet Suguye. But when your tongue turns, you can turn your child. You are a great person. And he will be like that.
Unaweza ukamwambia mumeo, ninaona unakwenda kufanikiwa mume wangu unakoenda, na akaenda kweli akafanikiwa.
You can tell your husband, I can see you prospering where you're going. And he will prosper.
Unaweza ukamwambia mkeo, mke wangu unakoelekea Mungu atakuwa na wewe sana, utakwenda kufanikiwa, na akawa hivyo.
You can tell your wife where you're going. God will be with you.
Kwa nini?
And it will be like that.
Unakuwa nabii wa nyumba yako kwa sababu umegeuzwa maisha yako.
You have become a prophet in your house because your life has turned.
Unakuwa nabii wa nyumba yako kwa sababu Bwana amekutia mafuta na wewe umeshakuwa mtu mwingine.
Because the Lord has anointed you into another person.
Sema amen. Baada ya mafuta haya
After this oil is poured,
anaambiwa Sauli, anasema alikutana na wana wa manabii, anasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Saul was told,
Mafuta yalikuwa juu yake.
the oil was upon him.
Yalipokuwa juu yake alihitaji kukutana na mioto mingine.
He needed to meet other fire.
Ukienda ule mstari wa 10 pale utaona amekutana sana wana wa manabii. Nini kilitokea? Alitabiri kama alivyoambiwa na nabii wa Bwana Samueli, kwa sababu aligeuzwa.
He was turned.
Angalia ule mstari wa 10 pale chini, Samueli wa kwanza 10:10. Anasema basi alipofika Gibea, Sauli huyo alipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Uwe hai.
Be alive.
Amegeuzwa kivipi?
He was turned.
Mafuta yale yaliyomiminiwa na nabii wa Bwana Samueli,
The oil that was poured by some,
mafuta yanageuza hali.
it turns situations.
Waliokuwa wanakuona maskini, baada ya kumiminiwa mafuta lazima wakuone wewe ni mtu mwingine tajiri.
Those who see you poor, after being anointed, they will see you as another rich person.
Waliokuwa wanakuona wewe ni mgonjwa mgonjwa, baada ya kumiminiwa mafuta lazima wakuone wewe ni mwenye afya.
Those who saw you diseased, after being anointed, they will see you a healthy person.
Walikuwa wanakuona kwamba wewe una mwelekeo, baada ya kumiminiwa mafuta lazima wakuone wewe ni mtu mwenye hekima, mwenye mwelekeo, unayejua unaenda wapi.
They saw you with no leader. They will see someone of wisdom who knows where he is going.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Mafuta yanageuza hali,
Oil turns situations.
yanasimama kama vibebea nguvu za Mungu au vibebea karama za Mungu.
It stands as carriers of gifts of God.
Usiyadharau mafuta, yana nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Do not look down upon the oil. It has unusual power.
Popote yalipo yachangamkie, tumia kwa nguvu zote.
Use it with all your strength.
Ukiwa nabii ametoa mafuta kama hapo, kuna mafuta ya pamoja na baraka, lazima uwe nayo. Usubiri mpaka upewe na prophet afu utumie kwa muda fulani. Hapana, yachukue, tumia ofisini kwako kwa fujo, tumia nyumbani kwako kwa fujo, tumia hata wewe mwenyewe ikiwezekana. Unajipangia, naingia kwenye mfungo wa siku 3, mafuta yangu yatakuwa ni haya ya upako. 3 days ukiamka asubuhi unachukua unapaka, asante Mungu wa baba yangu Prophet Suguye, mimi sio wa kawaida, alafu unatoka unaondoka. Kweli nyumbani umeoga maji yako, umepata kinywaji chako, unachukua unapaka, unayapaka, unaenda kupumzika. Hivi nani atakayemgusa mwenye upako namna hii?
Who can touch anointed one like that?
Nani? Lakini usubiri mpaka prophet akapita, njoo panga foleni. Jihudumie mwenyewe sasa.
Minister on yourself.
Nasema jihudumie mwenyewe sasa.
Minister it on yourself.
Jihudumie mwenyewe sasa.
Minister it on yourself.
Umekuja hapo, umetoka Mwanza, umetoka Kagera, umetoka Lindi, umetoka Mtwara, umetoka Ruvuma, umetoka Kilimanjaro, umetoka Arusha.
You have come from Mwanza.
Ukitoka hapa, beba mafuta yako safari.
When you come out of here, carry the anointing oil and go.
Yakobo 5:13 hadi 16 Biblia inasema, mtu wa kwenu, angalia, haya ni maneno ya Yakobo mtume, anafundisha kanisa la kwanza, anawaambia watu,
He was telling people,
anasema mtu wa kwenu amepatikana mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, Nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Mtu wa kwenu amepatikana mabaya, na aimbe zaburi, aombe. Chukua tenzi, imba, imba nyimbo.
Sing. Sing a song.
Ukiwa kwenye mabaya, prophet yuko mbali na wewe, muda wa ratiba bado hujafika, labda TV inafanya kitu kingine.
When you're in bed, the prophet is far away from you.
Hebu ingia, jifungie ndani, anza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu.
Start singing songs of praising God.
Msifu Mungu badala ya kukaa unanungunika, maisha haya, mimi nitakufa, mimi nitaenda, yani jamani, nimetengwa mie, sina a wala b.
Praise God.
Utakwenda kweli. Badala ya kutumia muda mwingi kunungunika na kulaumu watu, ingia katika sifa, anza kumsifu Mungu. Inanishangaza wakati wa sifa tuko mahali hapa, watu wengine wanasifu, mwingine amekaa kama vile mti. Unajua hata kama ni mgeni, angalia basi wenyeji wanafanyaje. Sijifunze. Kibebea upako cha mwisho, mavazi au leso.
It is the garments or the handkerchief.
Mavazi au leso.
The garments or the handkerchief.
Chochote ambacho kinatoka kwenye mwili wa mtumishi wa Mungu ni uponyaji kwako, ni baraka kwako, ni uzima kwako.
Whatever comes from the body of the servant is blessing to you. It is wholeness to you.
Usichukulie katika hali ya kawaida au katika hali ya mazoea.
Do not take it in a normal circumstance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Chochote ambacho kimekaa katika mfano wa vazi, inaweza ikawa ni koti, shati, suruali au leso, lina uwezo kukuambukiza nguvu kwenye maisha yako,
Anything that comes of example of a garment, be a coat or trousers or a handkerchief, it can impart power in your life.
lina uwezo kuambukiza karama kwenye maisha yako.
It can impart gifts in your life.
Mavazi ya watumishi wa Mungu waliojaa karama za Mungu fulani fulani hutuingizia au kutuambukiza nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu,
The garments of God's servants imparts God's power in our life.
hutuingizia au kutuambukiza karama za Bwana kwenye maisha yetu.
Imparts God's gifts in our life.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 18, utaona kwa muda wako namna ambavyo vazi la Eliya lilipookotwa na nabii Elisha liliweza kugawa mto uliokuwa umejaa kiasi kwamba ni hatari kuvuka.
2 Kings chapter 2, verses 1 to 18. You read that it was picked with Elijah. It separated the sea. That was full and was dangerous to pass.
Lakini nabii Elisha alivyookota vazi la Eliya, tayari akawa ameambukizwa ile nguvu.
But when Elisha got Elias garment, he was imparted of the power.
Na alipoenda katika mto kwenda kuugawa ule mto, ilikuwa rahisi sana mto kugawanyika.
When he went to separate the sea, it was simple to separate.
Labda tusome maandiko hayo kwa faida ya wengi. Tusome kwa faida ya wengi maandiko haya. Wafalme wa Pili.
2 Kings
Wafalme wa Pili sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 18.
chapter 2, verse 1 to 18.
Biblia inasema, nisikilize kwa makini kama huna Biblia. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kumbuka Elisha alikuwa ni msaidizi wa Eliya. Wote walikuwa ni manabii, lakini mmoja alikuwa hajawa nabii kamili. Elisha alikuwa hajawa nabii kamili, ila Eliya alikuwa nabii kamili na alikuwa ndio baba wa kiroho wa Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, Bwana aishivyo. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko, sio tena Betheli. Anataka kumkimbia bila kujua. Maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii walikuwako Yeriko, wakamwambia Elisha, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe bwana wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Mstari wa 7. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, nao hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Eliya akalitwaa vazi lake, zingatia sana hayo maneno. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Unaona wenye akili hao, anataka impartation, anataka uambukizo wa nguvu za Mungu, anaomba sehemu ya roho ya nabii wa Bwana.
He asked for part of
Akasema umeomba neno gumu, mstari wa 10. Akasema umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Wow. Akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Unaona sasa? Unaona sasa? Unaona eh? Usipambane na watu wajinga ambao hawajui kumwambia Mungu wa baba yako. Eti mbona unaomba kwa Mungu asuguye? Kwa Mungu asuguye. No, tumemthibitisha Mungu asuguye kazi anazozifanya. Tumemthibitisha Bwana Mungu wa Nabii Suguye kazi
seeing the works that the God of Suguye does.
anazozifanya. Huyu Elisha amekaa na Eliya miaka mingi na anaomba upako, ni baba yake wa kiroho.
Elisha was Elijah for a lot of years. And he asked for anointing from his spiritual father.
Anamwambia, baba, naomba sehemu ya roho yako utakapokuwa unaondoka iwe juu yangu.
He said, ask portion of the spirit to be upon him.
Akamwomba jambo kubwa sana. Ukiona wakati naondoka utapata, usipoona upati. Ghafla ukatokea upepo mkali, magari ya moto na wapanda farasi yakawatenga Eliya na Elisha, alafu yakamchukua Eliya. Akaona huyo anaondoka, akalia, oh, baba yangu. Sio baba yake mzazi, baba yake wa kiroho. Anamwita baba yake wa kiroho aliyekuwa msaada kwake.
It was his spiritual father who was of help to him, was calling him Father, Father.
Baba yangu, baba yangu. Nitaona tena miujiza wapi? Muujiza wa mwisho umegawa maji hapa Yeriko, tumevuka wote, umeniacha ng'ambo peke yangu. Itakuwaje? Niko peke yangu. Baba yangu, baba yangu. Gari la moto na wapanda farasi. Alafu ghafla akaona vazi la juu, koti la Elisha linakuja, linashuka. Na alikuwa ameacha ile koti. Ni Eliya mwenyewe au ni Mungu? Likaja. Au ni yale maombi aliyoomba sehemu ya roho ya nabii? Likaja pu, likaanguka chini. Akasema vazi yangu hayana nguvu, hayana upako, ni takataka. Akalarua mavazi yake, akatupa kule. Alivyotupa kule, akachukua vazi la baba yake akaweka begani.
When he threw his clothes, he took his father's clothes and put it on his shoulder.
Sema amen.
Amen.
Alipochukua vazi, maandiko yanasema wana wa manabii waliokuwa wamekaa upande wa pili.
When he took the garment, the children of the prophets,
Yaani hawa wana wa manabii walikuwa ni watoto wa manabii wengine.
they were children of other prophets.
Hawakuwa kwenye kundi la nabii Eliya.
They were not in Prophet Elias.
Ndio maana wanaitwa wana wa, yaani walikuwa wana manabii wengi. Kulikuwa na nabii Mashuka Mablangeti, kulikuwa na nabii Mchumali Njia Panda, kulikuwa na nabii so.
There were a lot of prophets.
Kwa hiyo wale wana wa manabii wakawa kule, lakini mwana wa nabii Eliya alikuwa peke yake, Elisha.
But the child of the prophet Elijah,
Uko peke yako kwa jina la Yesu, mwana wa nabii Suguye.
you are alone, the child of prophets.
Sema amen.
Say amen.
Nakuombea kwa upako utakaokuwa nao, watakao kuona waseme huyu
I pray by the anointing that I have. They see you. They say this one.
oh, ah, ah, oh, ah, ah, ah. Watakapokuona popote
When they see you,
Uwe hai.
Be alive.
Utakapokuwa unaomba, wakati unaanza maombi, waseme kama WRMTV. Haleluya. Haleluya.